Moja kati ya taarifa ambayo sio nzuri ambayo tumeamka nayo siku ya leo, siku ya tarehe 14 ya April ya mwaka 2022, ni taarifa ambayo sio nzuri kwa kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kutokana kwamba mwanadada ambaye ameweza kutumikia vizuri muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu akiwa anatokea kwenye familia ambayo ni familia yenye vipaji. Nazungumzia familia ya Mzee Azi Ali Zorro, moja kati ya mzee ambaye ni legend wa muziki, lakini pia mtoto wake wa kwanza akiwa anafahamika kama Banana Zorro pia ni moja kati ya vijana ambao wameweza kukitumikia vizuri kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Sasa mwanaye ambaye anafahamika kama Maunda Zorro, usiku wa kuamkia leo katika ajali ambayo ilihusisha gari yake aina ya Vitz pamoja na gari la mchanga ndilo ambalo limeweza kusababisha kifo chake usiku wa kuamkia siku ya tarehe 14, na taarifa za awali zinaeleza kwamba Maunda Zorro alikuwa akitokea kwenye msiba wa aliyekuwa rafiki yake. Baada ya kumaliza msiba huo, ajali imetokea majira ya saa 4 usiku, huku gari ambayo alikuwa akiendesha mwenyewe Maunda Zorro ni gari aina ya Vitz, moja kati ya gari ambayo inatajwa kuwa na namba za usajili T 993 BBE, iligongana na gari ya mchanga kama ambavyo nilikueleza hapo awali. Taarifa za mwanzo zinadai kwamba Maunda Zorro alikimbizwa hospitalini na baba yake, ambapo alipigiwa simu Mzee Zahir Zorro alisema yeye hana taarifa kwa muda huo ambao ajali imetokea, ilikuwa ni majira ya saa 4, na ameona taarifa hizo mitandaoni, na mzee huyo alisema kwamba huenda ndiyo sababu ambayo ilimfanya yeye asiweze kupata usingizi mapema, kutokana kwamba muda ulikuwa umeenda, lakini alikuwa akitafuta usingizi akiwa kitandani kwake na usingizi alikuwa haupati. Na moja kati ya watu ambao wameweza kushare hisia zao kuhusiana na hiki chote ambacho kimetokea ni pamoja na mtu mzima wa Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, na watu wengi akiwemo mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja. Ni watu ambao wameweza kushare hisia zao juu ya kifo cha mwanadada Maunda Zorro aliyetamba na vibao vingi hapo miaka ya nyuma. Kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, namzungumzia mtu mzima Harmonize, ameweza kuposti kitu ambacho kinaashiria yeye kuweza kuguswa kwa namna moja ama nyingine na msiba wa marehemu Maunda Zahir Zorro ambaye alizaliwa siku ya Februari ya tarehe 11 ya mwaka 1986 na kufariki siku ya tarehe 14 ya Aprili ya mwaka 2022. Harmonize ameposti posta hii ambayo inaonyesha picha ya Maunda Zorro na akaandika RIP Queen. Lakini pia tunafahamu mwanadada Kajala Masanja, Kajala Frida ambaye ameingia duniani siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1980. Kajala pia ni moja kati ya watu ambao wameweza kushare hisia zao juu ya kifo cha mwanadada Maunda Zorro. Kipita katika ukurasa wa mwanadada Kajala Frida ameposti posta hii ambayo inaonyesha imeandikwa RIP Maunda Zahir Zorro, na ikiwa na tarehe yake ya kuzaliwa kama nilivyokusomea hapo mwanzo kwamba alizaliwa siku ya tarehe 11 ya Februari ya mwaka 1986 na umauti ukamkuta siku ya tarehe 14 ya Aprili ya mwaka 2022. Akaandika, pumzika kwa amani mdogo wangu, kazi ya Mungu haina makosa, pole sana familia, akawa amemtag Banana Zorro. Watu wengi wameweza kupita kwenye ukurasa wa mtu mzima Kajala na wakaweza kuweka comment zao. Mtu mmoja ambaye anafahamika kama Jafari Konde Gang kasema rudi kwa Harmonize bwana. Na huyu mwingine kasema ndo ujue kama kufa huko umeshamsamehe mwenzako. Huyu mwingine kasema sawa, msiba wetu sote, lakini usipopokea lile ndinga utakuwa nyungurusu, afu kaweka emoji za kulia. Huyu mwingine kasema okay sawa, hatapumzika lile gari na maana hujaliona, au unataka yule mtani wangu Makonde mpaka atoe roho ndo ujue kuwa alikuwa anakupenda. Mwingine kasema Kajala kumbe umekula chumvi wa 86 mdogo wako. Mwingine kasema ila Kajala kuna kitu challenge kinakuwaiti jamani. Mwingine kasema asante ila urudi na wewe kwa Konde. Mwingine kasema kuishi ni bahati kweli. Watu wengi Wanampa pole Kajala kwa msiba wa mdogo wake Maunda Zorro, lakini wengi wanaonekana kuweza kuhusisha kile kitu ambacho kinaendelea kati yake pamoja na Harmonize kwenye swala la msiba. Huyu mwingine kasema ndo ujue kama kufa huku msamee mwenzako. Mwingine kasema rest in paradise. Huyu mwingine kasema mama la mama. Huyu kasema RIP kwa dada yetu, Mungu mpumzishe kwa amani. Huyu mwingine kasema rest in peace Maunda, I don't know how to say. Huyu mwingine kasema ile Range Rover umeipata mama. Huyu mwingine kasema huyu dada zile nyimbo zake aliimba jamani na niuma. Huyu kasema RIP. Huyu mwingine kaweka mstari wa Bible ambao umeandikwa Isaya 45 mstari wa 6. Kaandika ili wapate kujua mawio kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Mimi naiumba nuru na kulihukuru giza. Mimi nafanya suluhu na kuhukuru ubaya. Mimi ni Bwana nitendaye hayo yote. Mwingine akasema du, kumbe aliyekufa ndo huyo nilikuwepo naye kwenye eneo la ajali mida ya saa 5 usiku hivi maeneo ya Ungidoni Kigamboni, alikuwa na IST. Mwingine kasema lala salama madam, umetuacha na simanzi. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimeruka kupitia katika ukurasa wa mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, mmoja kati ya wadada ambao wanafuatiliwa sana mpaka this time around. Kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media, tunapenda kutoa pole kwa familia ya mkongwe wa muziki, namzungumzia Mheshimiwa Zahir Zorro pamoja na kaka wa marehemu ambaye anafahamika kama Banana Zahir Zorro, mmoja kati ya watu ambao wamefanya kazi nyingi kubwa na kila mtu anafahamu mchango wa familia ya Mheshimiwa Zahir Zorro kwenye game la muziki hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa niaba ya Elly Media tunatoa pole tena kwa Watanzania wote kwa namna moja ama nyingine ambao umeguswa na msiba wa marehemu Maunda Zahir Zorro. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe na kazi ya Mola haina makosa. Ebana, kwa niaba ya Elly Media napenda tena kutoa shukrani kwa watazamaji watu wote ambao mmekuwa mkitazama updates zote ambazo tumekuwa tukiziweka hapa. Na kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata hapa hapa ndani ya mipaka ya Elly Media utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access, na pia ukibonyeza alama ya kengele itakuwa inakupa uhakika wa kuweza kujipatia taarifa zetu zote ambazo tutakuwa tukiziandoka hapa hapa Elly Media. I got no more words but I can say I do say thank you for each and everybody ambaye amekuwa akishow love. Pia napenda kutoa pole kwa watu wote ambao wameguswa na msiba huu. Na sign out.